Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Busangi katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ujenzi wa makao makuu ya halmashauri hiyo ambao umesababisha ujenzi wake kuhamishiwa katika eneo la kijiji cha Ntobo. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kujadili mgogoro huo, wakazi hao wamesema serikali haina budi kuruhusu ujenzi wa makao hayo kuendelea katika kijiji cha Busangi kama ilivyokubaliwa na TAMISEMI. Taarifa zaidi anao mwandishi wetu Grayson Kakuru kutoka Kahama.
Hawa ni baadhi ya wananchi katika kijiji cha Busangi katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wakielekea katika eneo la mkutano wa hadhara ulioitishwa na serikali ya kijiji hicho kwa kushirikiana na vijiji jirani kwa ajili ya kujadili sakata la ujenzi wa makao makuu ambao umekwama baada ya kuhamishiwa katika kijiji cha Ntobo. Wananchi hao wanasema vielelezo vya barua kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI zilibariki ujenzi wa makao makuu katika kijiji cha Busangi.
Mnamo mwezi Disemba 2014, Katibu Mkuu TAMISEMI alitoa maelekezo kwa katibu tawala wa mkoa akisisitiza juu ya utekelezwaji wa maelekezo ya waziri mkuu ambao yaliutaka mkoa kusimamia mpango wa kuendeleza eneo la Busangi kama makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Msalala.
Sisi tukajiuliza, barua tunayo ya waziri wa TAMISEMI anayemwagiza mkuu wa mkoa kwamba asimamie ujenzi haraka sana Busangi. Sasa sisi wananchi wa Busangi tunakuwa na utata, tunajiuliza kwamba hivi kati ya mkuu wa mkoa na waziri mwenye dhamana nani mkubwa?
Wananchi nao wakazidi kuunga mkono hoja hiyo.
Tunashangaa sana tunapohitaji makao makuu yawekwe katikati, kwa maana ya ukaribu wa watu wa Maruguru, watu wa Bugarama, tupate huduma katikati. Tunapopeleka pembezoni, tuna sababu gani?
Ndani ya halmashauri hakuna asiyeitambua hii barua ya kutoka kwa Simbachawene, kila mmoja anaijua, lakini kuna watu wanaondoka kwenda kupima masabi. Kwa hiyo tayari pale mimi naomba wachukuliwe hatua kwa sababu ya ufujaji wa pesa za serikali, yani matumizi mabaya ya fedha ya serikali.
Wengine walikuwa wakitamani hata kulia.
Ninavyoongea nasema kwamba huyu yani nashindwa hata kuongea, hasira imenipanda jamani. Wilaya kweli kabisa unaing'ang'aniza Ntobo jamani.
Wakati wananchi hao wakilalamikia swala hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala Patrick Kalangwa amesema mchakato wa ujenzi wa makao makuu katika kijiji cha Ntobo uko pale pale kama yalivyo maelekezo kutoka uongozi wa mkoa wa Shinyanga. Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.